Ndugu watazamaji wa media yetu, hivi unafahamu ya kuwa kuna kitu tunakiita loss of libido, kwa maana mwanaume au mwanamke kupoteza hamu ya kufanya tendo. Alafu pia kuna kitu tunakiita impotence, kwa maana mwanaume kushindwa kusimamisha. Halafu kuna kitu kingine tunakiita infertility, kwa maana mwanamke au mwanaume kushindwa kusababisha ujauzito, yaani kupatikana kwa mimba. Twende tukaone kwa ufupi vitu gani vinaweza kusababisha mwanaume au mwanamke kushindwa au kupoteza hamu ya kufanya tendo, kwa maana loss of libido. Sababu zipo nyingi na nitazitaja chache kwa makundi. Sababu ya kwanza inaweza ikawa matatizo ya kwenye mahusiano. Sababu ya pili inaweza ikawa magonjwa. Sababu ya tatu inaweza ikawa vitu mbalimbali vinavyofanyika na mwili. Sababu ya mwisho inaweza ikawa psychological problem, kwa maana changamoto inayosababishwa na ubongo au changamoto ya inayosababishwa na afya ya akili. Twende tukaone sasa tunapozungumzia relation problem issues, kwa maana mahusiano, changamoto za kimahusiano. Cha kwanza kunaweza kukawa mazingira ya kutokuwa na ukweli kwenye mahusiano, kwa maana uongo. Kingine kinaweza kikawa kupoteza kuaminiana, faith, hakuna uaminifu kwenye mahusiano. Kingine kinaweza kikawa kutokujaliana. Kingine kinaweza kikawa tunasema ukomavu wa hayo mahusiano. Yaani unakuta mwanaume kidogo amekasirika, mwanamke kidogo ame.